Tulikuwa tuna imani na tunaamini kama tunaweza tukafanya kikubwa zaidi, lakini tunashukuru Mungu chenye tumepata. Tunaenda kujiandaa kwa mechi zingine zijazo na tujipange pia kwa mashindano ya Afrika ya mwaka kesho. Tuangalie kama tunaweza tukafanya makubwa zaidi.
Bila shaka mchezo wa second leg hapo jana ulikuwa ni mchezo ambao pengine ulikuwa mgumu kuwahi kutokea kwenye Young Africans, unaweza kukiri hili?
Ni kweli ulikuwa ni kwenye mchezo mgumu, nikidhani mbele ya uwanja wenye umejaa mashabiki wa timu pinzani, na pia unajua timu za North Africa wana michezo mingi ya nje ya uwanja ya kutisha opponent, lakini hayo yote tumekabiliana nayo, tukaingia kwenye mchezo vizuri, tukafunga goli dakika za mwanzo. Unfortunately hatukuweza kufunga goli la pili lenye tulikuwa tunatamani kupata juu tupate hilo kombe, lakini naamini kama tumecheza mchezo mzuri. Maybe tungekuwa na mchezo mzuri wenye tumekuwa jana kwenye mechi ya kwanza ya Dar es Salaam, tunaamini kama maybe tungebeba kikombe, lakini all in all ni experience yenye tumepata sisi wote na itatusaidia kwa yaliyo mbele.
Ilikuwaje rahisi kwa upande wenu kuishusha pressure ya wachezaji? Tulishuhudia siku moja kabla ya mchezo mafataki kwenye hoteli ambayo tulifikia.
Nikidhani hiyo ni tunajua sisi wote kama timu za North Africa wana michezo ya nje ya uwanja ya kutisha opponent hata uwanjani. Nikidhani kila wakati tulikuwa kwenye momentum nzuri ya kufunga goli la pili. Palikuwa kitu chenye kinapita kinatokea juu mchezo usimame, bora ni mafataki yenye anatupiwa uwanja, wala watoto wanatupa mpira uwanjani. Hiyo yote unakuta inaua ule moment yenye tunayo nguvu ya kufunga ile goli la pili, lakini nikidhani watu wenye wanahusika na mpira wameona chenye kimetokea. Nikidhani watakamata vikwazo juu vitu kama hivyo visitokee tena.
Kochi, sasa ligi mmemaliza na mmechukua, bado zimesalia mechi mbili, lakini pia mna fainali. Nadhani macho yenu na masikio sasa hivi ni moja kwa moja kwenye fainali. Labda tutarajie kuona wachezaji ambao mara nyingi hatukuwaona kwenye michezo miwili ya ligi iliyobakia.
Nikidhani tunaweza kucheza mechi za ligi mbili zenye zinabakia, lakini kama Young Africans tunaenda kila mechi tunapashwa kufunga. Kila mechi tunaingia uwanjani na dhamira ya kufunga, na kila mchezaji mwenye anaingia uwanjani anajua kama nembo ya Yanga anapashwa kufanya nguvu zote, lakini na pia kuna jicho la pili lenye tunaangalia kwenye mechi ya fainale ya tarehe 12 na Azam. Juu tunataka na pia na lile kombe la Azam tulibebe juu ni kombe lina thamani kubwa kwetu, na tunaamini kama tutafanya nguvu zote zinawezekana kwa kusema tulibebe. Asante sana.
Mashabiki wametambua mlichokifanya, wamekuja kuwapokea. Waambie lolote watu hawa ambao usiku wa leo wako hapa.
Nikidhani kitu kikubwa ni kuwashukuru. Naona kama hivi ni saa 5, saa 6 inakosa. Watu wanatoka manyumbani wanakuja kutupokea. Hii inatuonesha faraja na mapenzi yenye wanayo na sisi. Njoo maana kesho tutaamukia kwenye safari ya kwenda Mbeya, na tunawahakikishia kama tutafanya kila nguvu inawezekana kwa kusema haya mapenzi tuyarudishe kwa kufanya nguvu zote za kuchukua kombe la FA.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana kocha.